Okay. It's silly questions na niko na maswali machache ambayo anaweza akatujibu na anaweza pia asitujibu kuhusiana na maisha yake binafsi. Swali la kwanza kabisa ambalo nahitaji utujibu sisi wa Tanzania, lakini pia uko free kuto kujibu, ni kuhusiana na hizi tetesi zinazoendelea mtaani kwamba jamaa Mr. Pimbi amemwacha Mrs. Pimbi.
Yeah, kweli.
That's la kwanza. Lakini swali lingine ni kwamba je, muonekano wako wa nywele huu ambao uko kwa sasa hivi umependa mwenyewe au kuna mtu amekushauri au unaonaje hata ukibadilika?
Huu muonekano alinishauri mke wangu before sijaachana naye. Kwa hiyo akapenda na mimi nikafanya kitu ambacho mke wangu anapenda.
So unaacha kama kumbukumbu kichwani kwako.
Itachange kulingana na time pia, na baada ya kuona labda nahitaji kuchange muonekano, itachange.
Okay. Another swali ni kwamba kitu gani ambacho unapendelea kufanya ukiwa nyumbani?
I say usafi, usafi, kusikiliza muziki, napenda.
Okay. Okay. Can I see your hands? Unafua mwenyewe?
Nafua mwenyewe.
Yeah, a little bit migumu migumu hivi. Chakula cha aina gani ambacho unapendelea kula wewe?
Da, mimi napenda ugali, afu kuna dagaa au samaki na kachumbari pembeni.
Okay.
Yaani wale dagaa wale wa kukaangwa au samaki wa kukaangwa, afu kachumbari hivyo na kaugali, yani ase huwaga nanyoshaga miguu yote hivi.
Okay. Okay. Aya, niambie ni mtu gani ambaye kwenye maisha yako ukimkosa unahisi kama na wewe unajikosa hivi?
Mtu ambaye nikimkosa huwa anajikosa.
Hata kwenye kazi zako. Inawezekana yupo tu. It's a silly question.
Mpenzi wangu.
Oh my God! Nilijua tu hilo nitajibiwa hivyo. Unapiga mswaki mara ngapi kwa siku?
Sometimes mara moja, sometimes mara mbili.
Okay. Speaking of mswaki, kuna kuoga bado.
Mara mbili.
Nguo za aina gani ambazo unazipendelea? Suruali za vitambaa, bukta?
Mimi napenda sana pensi.
Okay.
Pensi sana.
Okay.
Visinglet nini.
Ukiondoka nyumbani kwako ukawa unaenda kwenye mishe zako, maybe hata kazini, ukihisi kuna kitu umesahau unaweza ukakirudia, ni nini? Yaani ukitoka unajiona kama uko empty hivi, nda kuna kitu nimesahau, yaani lazima ukibebe.
My wallet.
Okay. So unapenda sana wallet yako.
Of course.
Ndani ya amini kwenye mwili wako wote kuanzia juu mpaka chini, kitu gani ambacho unakipenda? Yaani kuna part of your body unaipenda. It's silly question guys. As for me, napenda kifua changu. Sorry.
Mimi napenda macho yangu kwa sababu mademu wengi wanazimika na macho.
Silly question, the last one. La mwisho kabisa. Mimi nazimika na tabasamu lako.
Umetaka nikujibu?
Mimi nimetaka sana, nimezimika na tabasamu lako. Can I see tabasamu kidogo?
Tayari umeshaiona.
Silly question ya mwisho kabisa ambayo naamini hii itakuwa imevunja rekodi. It's kind of hard. Una watoto wangapi?
Walikuwa wawili, mmoja ashatangulia. Kwa hiyo yuko mmoja saizi.
It's okay, una plan za kuongeza?
Yeah, mimi napenda watoto sana, kwa hiyo I wish hata kesho nipate mwingine.
Okay. Haujawahi kukutana na demu akakwambia bwana, mimi napenda sana eneo lako fulani, achana na macho? Of course he can't answer that kwa sababu it's very hard, I can see. Lakini Mr. Pimbi uliambia mwanzoni kwamba unaweza ukajibu maswali yote eti.
Kwani hilo nimeshindwa kujibu?
Sasa mbona umetabasamu umeinama chini, yani you are thinking?
Mademu wengi wanapenda macho, wanapenda maumbile yangu jinsi nilivyo, ni rahisi kunibeba na nini.
Wow. Okay, yako mengi sana. I don't want to ask much kwa sababu atashindwa vingine kujibu jamani, and it is very awkward kuulizwa maswali mengine ambayo huwezi kujibu. This is tztime Online TV. Don't forget to subscribe our YouTube channel tztime online TV, like, comment, utakuwa umetisha sana. Narudi kwenye swali la mwisho kabisa, la mwisho kabisa, alafu atafunga na sisi kupitia tztime online TV.
By the way, we are very proud kwa sababu tuko ofisini na ametutembelea. Ili swali unaweza ukalijibu in two ways, sawa eh? Ni it's all about maisha ya kawaida, kama advice ambayo unawapa watu out there, wawe waigizaji, wawe watu wa kawaida, kuhusiana na maisha tunayoenda nayo kwa sasa. Watu wamekuwa wakiblame sana serikali, unajua kwamba serikali imefanya hivi na hivi, yani kila mtu akigusa kitu, maisha magumu serikali, maisha magumu mheshimiwa. Wewe kwa upande wako una advice watu, yani una advice nini hasa wa Tanzania kwa ujumla?
Mimi nawapa pole wanao blame serikali.
Okay.
Serikali ifanye nini? Ni sawa sana mtoto ambaye ameshindwa kusoma, ameshindwa kusimamia talenti yake, ameshindwa kujibidisha na biashara, anakaa kijiweni anaanza kulaumu kwamba baba maana baba mimi hakunifanyia hiki. Akufanyia nini? Serikali haiwezi kukufanyia kitu chochote, wala mzazi hawezi kufanyia kitu chochote. Fight for your own.
Very good advice. I believe tumeyashika hayo. Tofauti na usanii, tofauti na hichi kilichotufanya tuwe na wewe leo, ni kitu gani unafanya nje na sanaa?
Nje na sanaa. Biashara.
Okay, za kawaida tu.
Yeah, of course.
Sawa. Ongea na Watanzania ambao wanakutazama kupitia TZ Time Online.
Yeah, Mr. Pimbi right here. I got a money, my so I make it rain. No need the umbrella. This is the El Nino. I can't make mistake. I'm a man for action. You better keep silly. You better stay away. You are the most wanted where you are. I'm the lion, king of the jungle. I'm the hill, my man. I'm the mountain. I'm the president. I'm the young man, young cash millionaire. Imagine who I am, so you can't stop my rain, nigga. Mr. Pimbi in the building. Never stop me, man.
Okay, we make it rain. That is it bwana. Tumemaliza kihivyo and I'm very proud kuwa naye hapa. Naamini kuna mengi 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 mtayapata kupitia TZ Time Online TV. Don't forget to subscribe. We out.